Ndugu Glenn Funk, yeye ana watoto wake wadogo watatu wa kuwekwa wakfu kwa Bwana.
A little closet way yonder in the Northland. You promised this child to me.
Wewe huko mbali katika kibanda kidogo cha kale katika nchi ya kaskazini uliniahidi mtoto huyu.
Father, may your blessings rest upon him.
Baba, naomba baraka zako zikae juu yake.
Joseph, my boy, I give you to God. And may your life be a blessing.
Joseph, kijana wangu, ninakutoa kwa Mungu na naomba maisha yako yawe na baraka.
May you be a prophet, Joseph.
Naomba uwe nabii Joseph.
May God's grace rest with you.
Neema ya Mungu na ikae juu yako.
May the God of your father, the Lord Jesus Christ, bless you. Make your life a blessing to others. In Jesus Christ's name, I bless you.
Mungu wa baba yako Bwana Yesu Kristo na akubariki na ayafanye maisha yako kuwa ya baraka kwa wengine. Katika jina la Yesu Kristo ninambariki. Amina.
I want to raise my little boy back there, Joseph. I want to see him in the pulpit when I can take this Bible.
Kumlea mvulana wangu mdogo kule nyuma Joseph. Nataka kumwona mimbarani wakati ambapo naweza kuichukua Biblia hii.
When I get to a place I see Joseph in the pulpit preaching as a young man, filled with the Holy Ghost, anointed with the Spirit of God upon him.
Nitakapofikia mahali ninapoweza kumwona Joseph mimbarani akihubiri kama kijana mwanamume aliyejazwa na Roho Mtakatifu, amepakwa upako na Roho wa Mungu yupo juu yake,
And I believe he'll be a prophet.
nami naamini atakuwa nabii.
The day when I saw him 6 years before he was born, you remember me telling you he was coming?
Ambayo ni nilipomwona miaka 6 kabla hajazaliwa. Mnakumbuka nikawaambia ya kwamba yeye yuaja?
Remember when I caught him right there at the side of the altar, not knowing what I was saying, dedicating babies? I said, Joseph, thou art a prophet.
Kumbukeni nilivyomwita pale pale karibu na madhabahu bila kujua nilichokuwa nikisema, huku nikaweka watoto wachanga wakfu, nilisema, Joseph, wewe ni nabii.
I thought maybe Billy would preach the gospel. God never called him. But I believe Joseph, even a little mean boy that he is, I believe God's calling.
Nidhani labda Billy angaliihubiri Injili, Mungu kamwe hakumwita. Lakini naamini Joseph, hata akiwa mvulana mkorofi jinsi alivyo, naamini ya kwamba Mungu amemwita.
That's the reason kids can't get along with him. He's a leader. And I know that God's calling.
Hiyo ndio sababu watoto wadogo hawawezi kusikilizana naye, yeye ni kiongozi. Na mimi najua Mungu amemwita.
I want to train him in the way of the word, way of the word of the Lord, that he'll not forsake that word. I want to do it myself, if God willing.
Nataka kumfunza katika njia ya neno, njia ya neno la Bwana, hivi kwamba hataliacha neno hilo. Nataka kufanya hivyo mimi mwenyewe kama Mungu akipenda.
And when I get old and sit back and see him there standing in the pulpit, said, this same gospel my daddy stood for is sitting there old and broke tonight. But I want to take his place and fill his shoes and stand there.
Na nitakapokuwa mzee na niketi nyuma, ninaweza kumwona pale amesimama mimbarani, akasema, Injili hii hii baba yangu aliitetea. Yeye ameketi pale mzee na hawezi usiku wa leo, bali nataka kupachukua mahali pake na kuichukua nafasi yake nisimame pale.
And I look up and say, Lord, let your servant depart in peace. That's what I want to see. So till that time comes,
Ndipo nitaangalia juu na kusema, Bwana, jalia mtumishi wako aondoke kwa amani. Hilo ndilo ninalotaka kuona sana mpaka wakati huo utakapowadia.
then how could he say anything else when God was saying the same thing? A prophet's supposed to be the mouth of God speaking, not his own thing.
Angewezaje kusema jambo lingine wakati Mungu alikuwa anasema jambo lile lile? Nabii anapaswa kuwa ni kinywa cha Mungu, Yake mwenyewe.
He's completely yielded to God. He don't want to hurt nothing, but he has to say what God says, because he has no control of it himself.
Ni yake. Naona yeye amejisalimisha kabisa kwa Mungu, hata hataki kudhuru kitu chochote, lakini inambidi kusema vile Mungu anavyosema, maana yeye mwenyewe hana amri juu ya jambo hilo. Unaona?
He said,
And today he's going to tell us, he's going to reassure us that he does every time we come here into this building, that we're doing exactly the perfect will of the Lord Jesus by hearing these tapes every time.
Na leo hii atatueleza, atatuhakikishia kabisa ya kwamba kila mara tujapo ndani ya jengo hili kwamba tunaendelea kufanya hasa mapenzi makamilifu ya Bwana Yesu Kristo kwa kusikiliza kanda hizi wakati wote.
And we're going to find out how important it is to play tapes in church.
Bwana sifiwe. Tutaona jinsi gani ilivyo muhimu kuzicheza kanda kanisani.
We're going to find out.
Tutaona.
Praise.
Asifiwe. Lo,
Praise the name of the Lord.
jina la Bwana lisifiwe. Naweza kuketi.
It is a huge controversy in today.
Ni mkanganyiko mkubwa leo hii.
I'd say it's the biggest controversy inside of the message today.
Ningesema kwamba ni vurugu kubwa mno miongoni mwa ujumbe leo hii.
That right there. You know, it used to be a lot of the doctrines and teachings and things that are going out in different ministries and going all directions.
Papo hapo kulikuwa na wakati mwingine fundisho nyingi, mafundisho na mambo ambayo yaliendelea na wahudumu walienda kila upande.
Those are, they're gone.
Hayo yamekwenda, yamekwenda.
They're gone. But it is playing the tapes in the church.
Haiko hivyo sasa. Lakini ni swala la kuzicheza kanda kanisani.
That is the controversy.
Hapo ndipo kuna mkanganyiko.
It is like it was in the days of Jesus, so is it today.
Ni kama ilivyokuwa katika siku za Yesu, ndivyo ilivyo leo hii.
The people are divided.
Watu waligawanyika.
He says there were three groups of people and there were three opinions in the days of Jesus.
Anasema kulikuwa na makundi matatu ya watu na kulikuwa na mitazamo mitatu katika wakati wa Yesu.
Is that what he said? That's what the scripture tells us.
Je, ndivyo asemavyo?
There are three opinions.
Hivyo ndivyo maandiko yatuambiavyo.
One group thinks you must play tapes.
Kulikuwa na mitazamo mitatu. Kundi moja linaamini kwamba mnapaswa kuzicheza kanda, ni muhimu kabisa kuzicheza kanda.
It is absolutely necessary to play tapes. That's one group of people.
Hilo ni kundi moja la watu. Ndugu Joseph anasonta kidole kwa kanisa na kusema ni sisi.
We are that group.
Sisi ndio kundi hilo.
We're group one.
Sisi ndilo kundi la kwanza.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
I'm happy to be identified with that group.
Lo, nina furaha kutambulishwa pamoja na kundi hilo.
You may be seated.
Mnaweza kuketi.
You know, others, there's another group.
Mnajua wengine, kuna kundi lingine ati ni makosa kabisa kuzicheza kanda kanisani.
It is absolutely wrong to play tapes in the church. They never heard Brother Branham say ever play tapes in the church.
Wao hawajawahi kusikia kamwe ndugu Branham akisema mnapaswa kuzicheza kanda kanisani.
Never mind.
Ndugu Joseph anacheka, si ajabu.
But there is a group that believes that. Brother Branham never did say play tapes in church.
Lakini kuna watu wanaoamini jambo hilo, ati ndugu Branham hajawahi kamwe kusema inatakiwa kuzicheza kanda kanisani, kwamba ni makosa kuzicheza kanda kanisani.
It's wrong to play tapes in the church. And then there's another group, a third group.
Na kuna kundi lingine, kundi la tatu, hata hawajui lipi la kuamini.
They don't know what to think. Maybe sometime, but not all the time.
Labda mara moja moja, lakini si kila wakati.
I don't know.
Sijui.
They want what they call keeping a balance.
Wanataka kile wanachokiita kuweka ulinganifu.
You ever heard that terminology? I like to keep a balance, which usually means let's play tape twice a month on Wednesday night.
Je, mmewahi kusikia msamiati huo? Nataka kuweka ulinganifu, ambalo hasa linamaanisha na tuzicheze kanda mara mbili kwa mwezi au Jumatano usiku.
That's not a balance.
Huo sio ulinganifu.
A balance is equal. Just be equal.
Ulinganifu ni usawa. Ndugu Joseph anaingiza mfano wa mzani huo.
If you want to keep a balance, that's, if you want to keep a balance, then keep a balance.
Na kama unataka kuwa usawa, kama unataka kuweka ulinganifu, ndugu Joseph anaingiza mzani sahihi akiweka mikono yake kiwango kimoja.
Remember, there were three groups then, and there's three groups now.
Ndivyo ilivyo wakati ukitaka basi weka ulinganifu. Kumbukeni kulikuwepo na makundi matatu wakati huo na kuna makundi matatu sasa hivi.
What did they say then? But like in the days of Moses, they started murmuring.
Walisema kitu gani wakati huo? Lakini kama ilivyokuwa katika wakati wa Musa, wao walianza kunungunika.
They had a plan.
Walikuwa na mpango wao.
We've got to do something.
Tunapaswa kufanya jambo fulani.
It takes more than just Moses' word.
Inahitaji zaidi ya maneno ya Musa peke yake.
They wanted something more than just Moses' word.
Walihitaji jambo fulani zaidi ya maneno ya Musa tu.
Moses' word wasn't good enough.
Maneno ya Musa hayakutosha, ndivyo alivyosema, na mnukuu nabii wa Mungu.
That's what he said. Quoting the prophet of God. It takes more than Moses' word.
Itahitaji zaidi ya maneno ya Musa.
I guess they felt it just took a balance.
Na kisia walijisikia inatakiwa ulinganifu.
That they needed Moses and them.
Walihitaji Musa na wao.
Nonsense.
Upuuzi.
We need the prophet, the message, period.
Tunahitaji nabii, ujumbe, hilo tu na si vinginevyo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You may be seated.
Mwaweza kuketi.
Amen. Now listen.
Amina. Sasa sikilizeni.
This doesn't mean there isn't a fivefold ministry.
Hilo halimaanishi kuwa hakuna huduma tano.
And there's going to be many of them listening because they listen to what we say, what goes on here.
Kutakuwa na wengine wao watakaosikia hili, maana wao husikia kile tunachosema, wao husikiliza nini kinachoendelea hapa.
They listen. And I'm not saying it because of them, because it's just truth.
Nami sisemi hayo kwa sababu yao, bali kwa kuwa ni ukweli mtupu.
It's truth.
Ni ukweli.
There is a need for the fivefold ministry.
Kuna haja ya huduma tano.
There is a fivefold ministry.
Ipo huduma tano.
There has to be ordained men of God.
Yapaswa pawe na watu waliowekwa na Mungu.
God put them in church.
Mungu aliwaweka kanisani.
He put them there. He said he put them there for the perfecting of the bride, the word.
Mungu aliwaweka mle, anasema aliweka mle kwa ajili ya kukamilika kwa bibi harusi lile neno.
They're in the church. They're here. They can't be taken out. And we need them.
Wamo kanisani, wamo mle, hawawezi kuondolewa, nasi tunawahitaji ili wawaelekeze watu kwenye ujumbe, kwa mjumbe, kwenye sauti na kuzicheza kanda.
We need them to point the people to the message, to the messenger, to the voice, and to play tape. That's what they need to do.
Hilo ndilo wanalopaswa kufanya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe. Mnaweza kuketi.
They have a job to do. I have a job to do.
Wanayo kazi ya kufanya, nami ninayo kazi ya kufanya, ni kuwaelekeza ninyi kwenye ujumbe huu, na sio ujumbe na kitu kingine zaidi.
Point you back to this message. It's not the message plus more. It's just the message.
Ni ujumbe tu peke yake.
That's what we need, is just the message.
Ndivyo tunavyohitaji, ujumbe tu peke yake.
But we need men of God to point the people to stay in the Word, listen to the Word.
Lakini tuna haja ya watu wa Mungu kuwaelekeza watu kudumu katika neno na kusikiliza neno.
There was a spirit that he's going to tell us about that raised up the Dathan and Korah.
Kulikuwa na roho fulani ambayo atatueleza kuhusu hiyo, ilikuwa ya msisimko, Dathani na Kora.
Moses takes too much of himself.
Musa anajitukuza sana.
This William Branham takes too much on himself.
Huyu William Marion Branham anajitukuza sana.
We've got to have something more besides William Branham. We got to have this.
Tunapaswa kuwa na kitu fulani cha zaidi kando ya William Marion Branham.
It's nonsense.
Tunapaswa kuwa na jambo hilo.
We don't.
Ni upuuzi.
They don't have a message.
Hatuhitaji jambo hilo. Wao hawana ujumbe.
There's only one message.
Kuna ujumbe mmoja tu.
There's one message.
Kuna ujumbe mmoja tu na kuna mjumbe mmoja.
And there's one messenger. Point the people to that message.
Waelekeze watu kwenye ujumbe huu.
You know, brothers say that I am separating the people by saying the things that I say from this pulpit.
Wajua, kuna wandugu wanaosema kwamba mimi ninawatenganisha watu kwa kusema mambo haya ninayosema katika mimbara hii.
I don't want to separate the people.
Mimi sihitaji kutenganisha watu, nataka kuwaunganisha watu.
I want to unite the people. And there's only one thing that can unite the people.
Na kuna jambo moja tu liwezalo kuwaunganisha watu, ni neno hili.
This word, this prophet, this message is the only thing that can do it.
Nabii huyu, ujumbe huu ndilo jambo pekee linaloweza kufanya jambo hilo, wala si wahudumu fulani wowote, si kundi fulani la watu, wala hamna jambo lingine lolote.
Not some other minister, not some other group of people, not something else. The word, this message.
Ni neno, ujumbe huu, sio kutaka kuwatenganisha, bali kuwaunganisha pamoja.
It's not to separate them, it's to bring it together. Don't be mad at me. I'm just quoting the word.
Msinikasirikie, ninanukuu tu neno.
The word said it. I'm not saying these things.
Ni neno ndilo lililosema, sio mimi niyasemaye mambo haya, ni neno lisemalo hayo.
The word is saying it. I'm trying to point you back to the truth, back to the message of the hour.
Najaribu kuwarudisha kwenye kweli, kuwarudisha kwenye ujumbe wa wakati huu.
Play the tapes.
Chezeni kanda.
Amen.
Amina.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Just remain standing.
Hebu na tubaki tumesimama.
I don't understand if you believe this is the anointed word of God.
Nashindwa kuelewa ikiwa unaamini hili ni neno la Mungu lililopakwa mafuta.
If you believe this message, he's going to tell us tonight it's the Messiah, the anointed one that we needed, that he came.
Kama unaamini ujumbe huu, atatuambia usiku wa leo ni Masihi mpakwa mafuta tuliyemhitaji, aliyekuja, aliyethibitishwa, amethibitishwa kwa nguzo ya moto, amethibitishwa kwa mivuto mitatu.
He is vindicated, vindicated by a pillar of fire, vindicated by three poles. Here it is. It's the word of the hour.
Huyo hapo ni neno la wakati huu.
Why would you not want to give that to your people to be gathered together?
Kwa nini hamtaki kuwapa hilo watu wenu wakusanyike pamoja?
I want you all not to be around your church, around the Word.
Nahitaji wote mkusanyike pamoja, ila si kwenye kanisa lako, bali kwenye neno.
We're around the Word.
Tuko kwenye neno. Nataka ninyi muwe sehemu ya hilo.
I want you to be part of that. That is what's perfecting the bride.
Hilo ndilo linalomkamilisha bibi harusi, na itahitaji tu ujumbe huu peke yake.
And it only will take this message. Men come, men go. Brother Branham says it, he'll tell you tonight.
Watu huja na kutoweka. Ndugu Branham anasema, na atawaambieni usiku wa leo, watu wote wana utofauti.
Everybody's different. Identical twins are different.
Mapacha wafananao wana utofauti, wana utofauti.
They're different. He says no two men are alike.
Anasema watu wawili hawafanani, wana mawazo tofauti, fikra tofauti, maoni tofauti, kila kitu kingine tofauti.
They got different ideas, different thoughts, different opinions, different everything else. Praise the name of God. One day, time, if it goes on,
Jina la Mungu lisifiwe. Siku moja kama Wakati utaendelea, naomba kwamba hautaendelea. Naweza nisiwepo hapa tena, lakini kanisa hili litakuwa lingali vile vile, kwa kuwa mchungaji wao ni William Marion Branham.
Amen.
Amina.